Na wakazi wa eneo bunge la Kimilili wameweza kupata mafunzo kuhusiana na mpango wa mkopo kutoka serikali ya kaunti ya Bungoma utakaoanza kupeanwa kwa bajeti ya mwaka huu wa 2023 2024. Tazama.
Wakizungumza na wanahabari baada ya hafla hiyo, msimamizi wa hazina ya Trade Loan kaunti ya Bungoma Steven Sitati amesema kuwa mkopo huo ambao unatarajiwa kupeanwa mwezi wa 9 ni wa riba ya chini, huku akiwarai wakazi kuzuru kwa wasimamizi wa wadi almaarufu ward admin ili wakaweze kupata stakabadhi za mkopo huo, akisema kuwa watakaohitimu watapata kati ya shilingi 10,000 na shilingi 100,100.
Around September tumeweza kubadilisha sheria kidogo na kuweza kuongeza more products kwa sababu tulikuwa tunajua kulikuwa na changamoto kidogo, lakini tukiendelea mbele katika hii mradi ambayo tunaendelea, tumepata kwamba tumepata maoni mengi kutoka kwa wananchi na kutoka pia kwa the elected members na the various organization, na tunaona kwamba itaimarisha huu mradi ili iweze kukua ya manufaa zaidi kwa wananchi.
Amewaomba waliopata mkopo wa awamu ya kwanza na pili wakati wa muhula wa kwanza wa Gavana Ken Lusaka kuwajibika kwa kulipa ili wawe na nafasi ya kupata mkopo mwingine, jambo ambalo lilisisitizwa na mwakilishi wadi ya Kibingei Agri Mulongo.
Himizo letu kubwa wakati tumekuwa tunatembea siku ya leo ni kuwarai wananchi wa Bungoma, especially wale ambao walipata trade loan the first and second disbursement. Tumekuwa tunatoa ripoti mbalimbali kulingana na performance ya the various wards, na himizo yetu kubwa imekuwa kwamba, na ndio maana tunatembea na waheshimiwa wetu, kwamba wale watu ambao walipata mgao wa kwanza na wa pili waweze kulipa hizo trade loan ili waweze kuqualify.
Kwa loan lazima ulipe, na hawa sio hii mara ya kwanza kuchukua loan. Hawa watu already wako na loans kwa Faulu, wako na loans kwa Eclof, wako na mahali pengine hata kwa benki, wengine wako na kwa mikopo kwa benki.
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa wadi ya Kibingei na ubunge la Kimilili kaunti ya Bungoma, jina langu ni Daniel Mulongo.